Tarehe 26 tunakwenda kwenye mchezo wetu wa kwanza wa hatua ya makundi ya Champions League, na mchezo huu ni mchezo wa nyumbani dhidi ya Al Hilal Omdurman. Swali la kwanza ambalo wanayanga wanajiuliza, msimu huu hatuna jezi za kimataifa? Maana mechi imekaribia tarehe 26 na sisi tumezoea kupendeza. Lini tutavaa zetu za kimataifa? Tutumie fursa hii na wapenzi na wanachama wa klabu yetu ya Yanga, kimataifa tayari zimeshafika, na kwa mujibu wa mipango ya ofisi ya mtendaji mkuu, jezi hizi zitazinduliwa siku ya tarehe 20. Siku ya tarehe 20 inshallah jezi hizi zitazinduliwa, na safari hii tutafanya uzinduzi mapema kama ambavyo tulifanya kwenye mechi, kwenye jezi za msimu, ili mchana wanachama Young Africans wakiwa wanakuja kwa mfano makao makuu kufuata ticket hapa, wakute na jezi zao za kimataifa zimeshaanza kuuzwa. Leo nitawaambia bei ya jezi ili mkajiandae nayo. Jezi ya kimataifa kama ambavyo iliuzwa msimu uliopita itauzwa kwa bei ya shilingi 50,000, na hatuna bei ya jumla, tuna bei ya rejareja. Ni jezi ni shilingi 50,000 tu itakayopatikana. Jezi zitauzwa hapa makao makuu na kwenye maduka ya GSM. Kwa hiyo wanayanga, tujiandae kwa ajili ya mtoko wa kimataifa tarehe 20 inshallah tutakwenda kulaunch jezi zetu. Na kwenye upande wa jezi nafikiri hiyo ligi tumeshashinda muda mrefu sana. Ligi ya kuwa na jezi nzuri, jezi zenye quality bora kabisa imeshathibitika, hatuna mpinzani Afrika Mashariki na Kati. Kwa tunakwenda kutoa jezi nyingine bora, jezi nyingine safi, kama ambavyo wanayanga mlishambulia jezi za msimu zikamalizika mapema, basi niwaombe tujiandae tarehe 20 inshallah tuje tushambulie pia jezi za kimataifa, tupendeze tukielekea kwenye mchezo huu wa kimataifa dhidi ya Al Hilal. Mechi hii itapigwa tarehe 26 pale Benjamin Mkapa, ndugu zangu wanayanga.